Mtazamaji, katika dunia ya sasa au maisha tunayoishi kwa sasa, kuna wengi wanapitia mikasa mbalimbali. Wengine mikasa yao ya kuhuzunisha zaidi, wengine inaweza ikahuzunisha lakini isikuguse kwa ukubwa ule. Lakini hapa namzungumzia msanii wa Bongo Movie anaitwa Zailisa, ndio jina ambalo anatumia kupitia page yake ya Instagram account, ambaye aliweza kuigiza tamthilia ya Siri za Familia. Kipindi hicho ilikuwa inaonyesha channel, ilikuwa ikionyeshwa TV fulani, lakini pia yuko katika tamthilia ya Jua Kali. Tunafahamu kwamba Jua Kali ni tamthilia pendwa sana nchini Tanzania na sehemu nyingine nyingine. Zailisa ameweza kushare kwenye page yake Instagram na kusema kwamba anasema kwamba hawezi kuficha tena na anafanya hivi labda atakuwa na amani ya moyo. Anasema kwamba kulia nimelia vya kutosha. Anasema sina maana kwamba wewe ni mbaya kupitiliza, la hasha. Kuna mema pia umenitendea kama binadamu, lakini ubaya wako ni mkubwa sana kwangu na umefunika mema yako yote. Kinachoniuma zaidi ni mapito ulionipitisha wakati wa ujauzito. Umenitesa bila kujali, hata nina kiumbe chako tumboni. Umenipiga kipigo cha mbwa mwizi nikiwa na tumbo langu la miezi 8 na hukujali. Na mimi ninyanyue miguu yangu siku ya tatu na kuja kwenu kukuomba msamaha kwa kuhofia kuwa single mama. Nijishusha, haijalishi umenikosea au nimekukosea. Sitasahau siku niliyoumwa na kupigia simu zangu hupokei. Mama yangu anakupigia hupokei. Unatumiwa SMS naumwa, tunaomba tupatie kadi ya kliniki kwa sababu iko kwako, unajibu umesafiri ili hali uko kwenu. Haikutosha. Nimetoka hospitali usiku ule nikajikaza kuja kwenu tena, niongee na wewe ukagoma. Nimekaa nje na tumbo langu usiku usiku, manyunyu ya mvua yananipigia kuanzia saa 6 mpaka saa 8 usiku. Ndio unatoka. Asante baba, umeweza. Anasema yote 9 10, hakuna siku nilokuhitaji kama jana. Umekuja hospitali saa 3 usiku, saa 5 nimezidiwa chupu chupu nipate sijui ni kifafa au degedege sielewi. Ya Rabi, na lakini ukapata nguvu ya kuondoka na kuniacha kwenye ile hali. Kuondoka sawa, ulishindwa hata kunipigia au kumpigia hata niliokuwa naye kumuuliza naendeleaje? Nimejifungua mtoto amefariki saa 10 alfajiri. Nakupigia lakini hukupokea. Miss call zangu umeziona lakini hata hukushtuka. Una roho ya namna gani? Niambie kama kuna mahali niliwahi kukukosea hata unilipe yote hayo. Mtoto amefariki ndio unajali kuhusu mimi? Faraja yako mimi ya nini sasa? Nimetosheka, asanti. Na nimeshakusamehe. Nimetoa nyongo zote, niache niomboleze mwenyewe. Hicho ndio kitu ambacho kimemtokea Zailisa. Inawezekana ukawa unajiuliza, kuna baadhi ya picha ambazo kidogo si nzuri sana kuzionyesha, lakini zipo baadhi ya picha zikimuonesha akiwa amepigwa, kuna sehemu ameumia mguuni, anavuja damu mpaka akapelekea kushonwa. Kipindi hicho anapitia hayo yote akiwa na mimba ya miezi 8 kutoka kwa huyo mzazi mwenzie. Lakini kwa bahati mbaya basi siku ambayo ilikuwa tayari kujifungua mtoto aliweza kufariki alfajiri. Tunampa sana pole Lisa, lakini pia wapo baadhi ya mastaa mbalimbali ambao wameguswa. Kuna huyu hapa yeye amesema, Zamaradi Mketema, yeye amesema kwamba pole sana. Anasema hili neno lake ambalo ameliahidi yeye na neno lake huwa alirudi nyuma unapoliamini. Siku moja utaelezea hili bila machozi kama unavyofanya leo na utasahau yote, niamini. Mungu yupo milele na anasikia, yatapita. Mungu akupe nguvu. Lakini pia kuna huyu Lulu Diva, msanii wa Bongo Flava, naye amesema pole sana, Allah akusimamie kwenye kipindi hiki kigumu. Hao ni baadhi tu ya mastaa ambao wameonyeshwa kuguswa na kile ambacho Lisa ameweza kuposti kupitia mtandao wake Instagram kutokana na kile ambacho anakipitia. Naamini hata wewe ambaye unatazama kupitia Mandai TV mtazamaji, utakuwa umeguswa kwa namna moja ama nyingine. Yote kwa yote, mimi na wewe hatujui kipi ni kipi, hatuwezi kuwa upande huu wala kuwa upande huu. Cha kusema tu kwamba tumpe pole sana Lisa, na ikibidi pia aonane na wataalamu wa saikolojia, huenda wakamweka sawa ili aweze kukaa sawa, sababu sio kitu kidogo ambacho anakipitia kwa sasa. Mara baada ya stori hizo kutoka kwenye mitandao kupitia mastaa wetu wa Tanzania, mtazamaji, naamini umeburudika vya kutosha, lakini pia umeelimika kupitia hizo stori mbili tatu ambazo nimepokea hapo. Basi tunakwenda katika kipengele chetu cha mwisho ambacho hiki ni Ladha Tamu. Leo basi katika Ladha Tamu tunaangalia ngoma ambayo Inafanya vizuri kwa maana inafanya vizuri Tanzania, lakini pia hata vichwani na midomoni mwa watu imekuwa ni gumzo kweli, hususan kwenye ulimwengu wa TikTok. Unakuta kila mtu basi anapokuwa anafanya TikTok, basi hiyo nyimbo ndio inakuwa nyimbo pendwa wake. Hapa namzungumzia Jay Melody, amekuwa ni msanii ambaye nyimbo zake akitoa watu wengi wanazitumia sana kwenye TikTok, na hapa tuzungumzia nyimbo ambayo kaiachia hivi karibuni inaitwa Nakupenda. Anakuambia nakupenda we, nakutaka we. Ndio hivyo, wengine sio waimbaji, lakini nyimbo moja kali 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 sana. Naamini hata wewe ukisikiliza basi utajua kweli hii nyimbo ni kali. Kufikia hapa mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu kutoka Kona ya Mastaa. Nikwambie kutana tena wakati mwingine tutakuwa na mastori kem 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 kem. Kikubwa tu ni wewe kuendelea kufuatilia Mandai TV kupitia simu janja yako. Ingia YouTube channel afu andika Mandai Online TV pale, basi utakuta vipindi kibao, utafuatilia vipindi vyetu vyote vinavyotoka Mandai TV. Inaitwa PK kwa niaba ya cameraman